Bwana Eid el Fitri, mambo vipi wa Tanzania, mambo vipi Waislamu wenzangu ambao mmefunga na wale makobe ambao tulikuwa tujafunga. It's your boy Petina, hii hapa ni Abby1 Media. Sasa leo tuko na story kubwa sana kutoka mjini New York, maandishi matatu. Hii hapa imekuja baada ya Rihanna kutengenezea sanamu likiwa linaashiria kwamba amechangia na ana mchango mkubwa sana kwenye fashion na mambo mengine kama haya hapo. So licha ya mama kijacho Rihanna Bad Girl Riri kutokuonekana katika hafla ya Met Gala 2022, MET wameamua kumtengenezea sanamu lake kama ni moja ya sehemu za kuheshimu mchango wake katika mitindo, yani fashion. Ikumbuke Met Gala inajulikana kama ndio hafla kubwa zaidi ya mitindo duniani ambayo inawakutanisha mastaa kutoka nyanja mbalimbali ikiwemo muziki, michezo, filamu, siasa na kadhalika, kwa lengo la kuchangisha pesa kwa ajili ya makumbusho ya sanaa ya Metropolitan ambayo inapatikana pale jijini New York. Hafla hii huwa inafanyika kila Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa tano ya kila mwaka, ambayo huandaliwa na jarida maarufu la mitindo duniani, yani Vogue. Sasa sisi kama Watanzania tupo tayari kumtoa kimasomaso mtu mmoja au msanii au mtu yeyote maarufu kutoka Bongo na kutengenezewa sanamu lake, au ndio itakuwa maneno kama maneno na wasanii wote wataishia kuzeeka bila kupatiwa thamani ya kile ambacho amekifanya. On Instagram tuende kama Abby1 the best, lakini pia subscribe YouTube channel yetu tuende kama Abby1 Media, share, like, drop your comment kuhusiana na hila hapa. Je, wewe unahisi kwamba Tanzania inaweza ikafikia siku na sisi tukatengeneza sanamu lese la Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize au mtu yoyote ambaye atakuwa amefanya vizuri? Kuna Summer Girl pia tusisahau kusila hapo. Eid el Fitr on Instagram mimi naenda kama Petit PETTIE_TZ. Bye bye and Eid el Fitr, enjoy.